Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya tajwidi na tunamalizia kabisa kuhusu somo la alwaqfu walibtidau, yani kusimama na kuanza. Ndugu zangu Waislamu, somo letu la leo tutazungumza kuhusu sittu saktat, yani vinyamazo sita katika Qur'ani Karim. Yajibu asaktu lahu fi arba'ati mawadhi', ni lazima mtu akifika sehemu hizo anyamaze kidogo na kisha aendelee. Wayajuzu fi mawdhi'aini, na sehemu nne zinajuzu. Kwa hivyo sehemu zote ni sita, nne ni lazima na mbili inajuzu. Naam, tukiangalia sehemu za lazima kunyamaza kidogo katika Qur'ani Karimu ambazo sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni Surat al-Kahf. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema walam yaj'al lahu iwaja, unasimama kuna kisini pale, halafu unaendelea qayyima. Kwa hivyo iwaja unasimama, halafu utakuta kuna kama kialama cha sin, ishara au ni alama inayokuambia kwamba uskut, nyamaza kidogo, usiendelee. Sehemu ya pili ya lazima ni iliyopo katika surati Yasin, man ba'athana min marqadina, utasimama hapo, kuna kisin, kisha utaendelea hadha mpaka mwisho wa aya. Sehemu ya tatu au sura ya tatu ni surati Al-Qiyama. Allah aliposema waqila man raq, utasimama kwenye man, waqila man raq. Ukifungua msahafu utakuta kisini kidogo. Na sehemu ya nne na mwisho ni surati Al-Mutaffifin aliposema Allah mtukufu kalla bal rana ala qulubihim, kalla bal. Utasimama hapa kwenye bal na utaona kuna alama kisini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni alama nne zinakujulisha wewe kwamba asaktu wajib, kunyamaza hapa ni lazima. Naam, ama katika hali mbili, sehemu mbili ya Qur'ani sio lazima, bali inajuzu kusimama. Sehemu ya kwanza iliyopo katika surati Anfal na Tauba, Allah aliposema inna Allaha bikulli shay'in alim, utasimama, halafu baadaye utaendelea bara'atun min Allah. Naam. Na sehemu ya pili iliyopo katika surati Al-Haqqa, pale Allah aliposema ma aghna anni maliya, kuna sini hapo, halafu mwisho halaka anni sultaniya. Kwa hivyo hapo utasimama kidogo. Ma aghna anni maliya, hapo utasimama, kuna kisini, halafu baadaye utaendelea. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio situ saktat, yani vinyamazo sita ambazo vinyamazo hivi ambavyo vimekewa alama kisini. Sini hii ina maana, au sini ndogo ina maana kwamba uskut, unyamaze kidogo, alafu ndio uendelee kinachokuja baadaye. Na kama tulivyosema, ziko aina mbili, kuna za lazima ambazo ni nne na mbili zina juzu tu. Wallahu a'lamu ahkam.